Unaitwa nani?
What is your name?
Hilda.
Unaitwa?
Hilda.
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 Aisee, una kesi mbaya.
You have a bad case.
Wewe mtoto wako, ni mtoto wako?
Is that your child?
Wangapi?
What's the order of their birth?
Ni mtoto wako wa kwanza.
Your firstborn.
Una kesi mbaya.
You have a bad case.
Una kesi.
You have a case.
Na hii kesi inakuharibia familia.
And this case is destroying your family.
Hilda, unajua hakunaga mtu anayekasirika bure.
Hilda, You know there's no one who gets angry in vain.
Hakunaga vitu vinavyotokea bila sababu.
Nothing happens without a reason.
Kila kitu huwa ina sababu yake.
Everything has its own reason.
Sawa, eh? Unampenda mtoto?
Okay. Do you love this child?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Hilda,
Hilda,
nahitaji nikusaidie
I need to help you
kwa sababu una kitu ambacho kinaharibu
because you have something that is destroying your life,
maisha yako, hasa kwenye eneo la ndoa.
Especially in marriage.
Amina.
Inaharibu maisha yako kwenye eneo la nini?
It destroys your life in An area of marriage.
La ndoa. Kuna damu
There's a blood.
umefanya kosa.
You have made a mistake.
Naomba mchungaji yuko wapi?
Pastor,
Msaidieni dada, nataka nizungumze nawe. Kuna kitu nilikosea kabla ya kumzaa mtoto.
Please help this lady. I need to help her. There's something that she did
Sawa dadangu?
Sawa.
Naomba nisiyaweke wazi hapa, lakini nitakushauri namna ya kufanya, kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema na upendo, Sawa, eh?
before giving birth to that child. Let me not put it open here, but I'll advise you on what to do. Because God is a God of mercy and of love,
Sawa.
Ili iwepo amani kwenye familia na kati yako na baba aliyemzaa huyu.
so that there can be peace in the family and between you and the father of the child.
Sawa, eh?
Sawa.
Chochote utakachoona kwa sasa inatokea, nyamaza kimya, kwa sababu wakati mwingine kunyenyekea sio ujinga, ni namna ya maisha pia.
Whatever that you see is happening now, just be quiet. Because at other times, being humble is not foolish. It is how life goes.
Sawa, eh? Kwa hiyo weka kila kitu katika hali ya utulivu ili nipate wakati nikushauri.
Set everything in stillness so that I can advise you.
Kwanza nikwambie ukweli, lakini cha pili nikushauri ufanye nini ili haya mambo yaishe.
I need to tell you the truth, and I will advise you what to do so that this can
Sawa, eh?
Sawa.
Bwana Yesu makofi.